Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni INEC kuanzisha kura ya mapema bara. Jaji Mwambegele asema ni upanuzi wa demokrasia. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ushirikiano wa Tanzania Zambia mfano wa kuigwa Afrika. Habari katika ukurasa wa 19. Majaliwa ataka migogoro ya ardhi kudhibitiwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wapya wakongwe wapambana UVCCM wazazi. Keisha hoi Jessica Magufuli ya penya. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika magereza yakanusha madai ya mawakili wa Lissu. Habari katika ukurasa wa 4. TRA yabana taasisi za umma kulipa kodi. Habari katika ukurasa wa 8. Mwanamke mbaroni Mwanza tuhuma za kuiba mtoto. Habari katika ukurasa wa 20. Stars rahatu. Habari picha inamuonesha Mohamed Hussein, beki Mohamed Hussein Tshabalala akishangilia baada ya kuifungia Taifa Stars bao la pili kwenye mchezo wa ufunguzi wa michuano ya mabingwa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN 2024 dhidi ya Burkina Faso uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam jana. Stars ilishinda bao 2-0. Habari kamili ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Kero kitanzi kwa watia nia ubunge, wajumbe kila kona wa wabana, waeleza namna watakavyozitatua. Wanaotetea nafasi watakiwa kueleza kwa nini hawakumaliza viti maalum. Kwa changamka sura mpya zaibuka UVCCM. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ndugu, katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Moses Lazaro, kata ya Mkwawa mkoani Iringa, akisema kwa sasa tunahitaji mbunge atakayegusa maisha ya wananchi moja kwa moja kwa vitendo, si maneno, kwa sababu tuna kero nyingi ambazo hazijatatuliwa. Mawakili wa Lissu waliibua jeshi la magereza. Habari katika ukurasa wa 4. Sakata la Tundu Lissu kuonekana akisukumwa na askari magereza imechukua sura mpya baada ya jeshi hilo kutoa taarifa kufafanua na kueleza msimamo kuhusu suala hilo. Gazeti hili limeandika makosa ya barabarani yapaa kwa 70% Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 6. Iliyobamba uzinduzi wa CHAN. Habari katika ukurasa wa 22, 23 pamoja na ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika jinsi ya kuishi na wakwe wa korofi. Habari katika ukurasa wa 12. Watumishi wa ndani wataka walipwe kwa wakati likizo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo lenye limeandika magumu ya wagombea, baadhi wazomewa, ulizwa maswali magumu, vigogo UVCCM, wazazi watemwa, sura mpya za ng'ara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Waliong'ara UVCCM yupo Jessica Magufuli, Mwanaenzi Suluhu Hassan, Halima Burembo Bara, Latifa Hamisi Juakali Zanzibar, Zainabu Abdallah Isa Zanzibar, Ngwasi Kamani Bara. Waliong'ara wazazi ni Najma Giga Zanzibar, Dr. Catherine Joakim Bara. Walioachwa ni Rehema Sombi pamoja na Hadija Taya Keisha.
Gazeti Nipashe limeandika wachumi wafunguka fursa lukuki miradi minne aliyozindua Samia wiki hii. Habari katika ukurasa wa 3. Familia yaisimulia mfanyabiashara wa ng'ombe alivyouawa. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Ndugu, katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mwili wake umekutwa umefukiwa, ulikuwa kama wameuzika, yaani wamemchimbia tu kishimo fulani, wakachukua majani wakamfunika, yaani kama kieneo fulani asionekane ama asigundulike. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Nipashe limeandika wananchi 2025 hatutaki wabunge bubu bungeni. Habari katika ukurasa wa 4. Namna utajiri ulivyofumbo lililoficha siri, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sura mpya za tawala ubunge vijana, Jessica Magufuli, Mwanaenzi, Latifa Juakali, Zainab Abdallah wazoa kura za kishindo, Catherine Joakim, Najma Murtaza Giga waongoza kundi la wazazi kisha ashindwa kutoboa. Wanasiasa wasomi wasema CCM imethibitisha ukomavu, vyama vingine vinapaswa kujifunza. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Habari picha inaonyesha viongozi mbalimbali walioshinda pamoja na walioshindwa katika kundi la vijana pamoja na wazazi. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Hemedi haidi neema zaidi akirudi kiwani. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. INEC yasisitiza ushirikiano na vyombo vya habari. Habari katika ukurasa wa 4. SMZ kujenga vyuo vitano vya mafunzo ya amali. Habari katika ukurasa wa 15. Kwa nini mtoto analia sana? Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Dr. Biteko ataja uchumi mkubwa Bukombe. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili leo. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hemedi haidi kuing'arisha kiwani. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mpango ataka mikakati kukuza kilimo itekelezwe kwa vitendo. Habari katika ukurasa wa 6. Gazeti limeandika wabunge wawakilishi wa kongwe UVCCM wazazi kidedea. Habari katika ukurasa wa 6. Ajali za barabarani Zanzibar bado changamoto. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mrakibu wa uhamiaji ahimiza huduma bora bandarini. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Ureno yatangaza kulitambua taifa la Palestina. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika vibe la Chanida Stars kuvuna bilioni 9.9, Kenya yasaka rekodi kwa DR Congo. Habari katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 9. Gazeti hili likiandika tatu, Tanzania ni mara ya tatu kushiriki michuano ya CHAN ikianza 2009 kisha 2020, lakini ni mara ya kwanza kuwa mwenyeji. Mkenya apewa masharti Simba. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wapya Msimbazi hadi sasa imetambulisha wachezaji wapya 6. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandikwa Akwa mtafurahi MVP watatu ndani wa taarifa hili katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ofa ya Isaac yapigwa chini, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika CHAN 2024 leo Jumapili ni Madagascar na Mauritania saa 4 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo lenyewe limeandika Taifa Stars yaanza kwa kishindo CHAN, Ridhiwan CHAN imefungua fursa. Lakini pia gazeti hili limeandika uzinduzi CHAN wawasisimua mashabiki wa soka Dar es Salaam, Afande Sele apewa heshima ya Bongo Flava, habari katika ukurasa wa 21. Ogola ataka Harambee Stars kurejea mafanikio yao, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.